Naam, asante sana na tuanze uchambuzi wetu huu, tuanzie nchini Uturuki ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo amesema kuwa karibia wanachama 1,000 wa kundi la wanamgambo wa Hamasi wanatibiwa nchini kwake. Karibia wanachama 1,000 wa Hamasi kwa sasa wanatibiwa katika hospitali za Uturuki. Hivyo ndivyo rais wa nchi hiyo Erdogan amesema siku ya jana wakati wa mkutano pamoja na waandishi wa habari na waziri mkuu wa Ugiriki ambaye alimpokea kama sehemu ya ongezeko la mvutano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili. Inatosha kukukumbusha uhusiano wa karibu kati ya Ankara pamoja na Hamas wakati rais anaelezea Israeli kama ni taifa la kigaidi. Rais huyo ameonekana kuumizwa wakati kiongozi huyo alipokumbusha kwamba Ugiriki tofauti na Uturuki inachukulia Hamas kama ni kundi la kigaidi wakati wa mkutano wao pamoja na waandishi wa habari. Rais wa Uturuki sio tu amejibu kwa kuita Hamas kuwa ni kundi linalopambana kama anavyofanya mara kwa mara, lakini pia amebainisha kwa njia isiyokuwa ya kawaida kwamba wanachama wa Hamas wamepewa huduma ya matibabu katika nchi yake. Anasema karibu wanachama karibia 1,000 wa Hamas kwa sasa wanatibiwa katika hospitali mbalimbali katika nchi yangu. Sikubaliana na msimamo wako, siwezi kukubaliana na wakati wanachama wengi wa Hamas wanauawa. Magharibi nzima inawashambulia kwa kila aina ya silaha na risasi. Hadi sasa mamlaka ya Uturuki ilikuwa imetaja tu kesi ya mamia ya watu wa Gaza, ikiwa ni pamoja na watoto pamoja na watoto wachanga waliosafirishwa nchini kwake kwa matibabu, lakini hapakuwa na swali lolote la wanachama wa kundi la Kiislamu la Palestina. Je, huu ni mtelezo wa ulimi kwa rais huyo wa Uturuki ambaye kwa hakika alitaja idadi ya wanagaza wanaotibiwa nchini Uturuki kama waandishi wa habari wa Kituruki wenye ufahamu kwa ujumla wanavyopendekeza? Akupia matamko hayo yanajumuisha kwa vyovyote vile ishara mpya ya uungaji mkono kwa kundi la Wapalestina, lakini pia aina ya uchochezi kuhusiana na Israeli ambayo Ankara ilisitisha uhusiano wake wa kibiashara. Mkutano wa siku ya jana wa Ankara ulifanyika ndani ya mfumo wa ongezeko la mvutano wa kidiplomasia kati ya majirani na uhusiano wa kihistoria wenye mvutano. Jambo lingine la mvutano kati ya viongozi wa Ugiriki na Uturuki, Rais Erdogan amebainisha kubadilishwa kwa kanisa la Orthodoksi lililoko huko Istanbul kuwa ni msikiti. Katika majibu, mgeni wake alionyesha kutoridhika kwake. Katika ngazi ya nchi mbili, hata hivyo, anakuambia viongozi hao wawili bado wamekaribisha maendeleo makubwa na wameonyesha nia yao ya pamoja ya kudumisha uhusiano huu wa ujirani mwema licha ya tofauti zao. Na wakati huo huo tunaambiwa nchi ya Misri inaungana na Afrika Kusini katika rufaa ya ICJ dhidi ya Israel. Misri imetangaza siku ya jana kwamba inaungana na Afrika Kusini katika ombi lake la hivi majuzi kwa mahakama ya kimataifa ya ICJ kuweka hatua mpya za dharura kwa Israeli, kulingana na taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje. Wanasema uamuzi ambao unakuja kutokana na kuongezeka kwa ukali na kiwango cha mashambulizi ya Israeli dhidi ya raia wa Palestina katika ukanda wa Gaza. Hatua ya Israeli ya kuwalenga raia inakwambia inaharibu miundombinu na uchochezi wake kwa Wapalestina kuyahama makazi yao, kwa mujibu wa chanzo hicho. Katika taarifa, Hamas imesema kwamba imeshukuru kwa tangazo la Misri kuhusu ICJ. Hamas inatoa wito kwa nchi za Kiarabu pamoja na za Kiislamu na nchi zote duniani kuchukua hatua sawa ili kuunga mkono kadhia ya Palestina kwa kujiunga na hatua za kisheria dhidi ya Israeli, kukata mahusiano yote na kuitenga kimataifa. Hii ni mara ya tatu kwa Pretoria kuomba hatua za ziada kutokana na mahakama ya juu zaidi ya Umoja wa Mataifa baada ya kuwasilisha malalamiko yake mwishoni mwa mwezi Disemba, akishutumu Israeli kwa kutekeleza mauaji ya halaiki huko Gaza, tuhuma iliyokanushwa vikali na nchi hiyo ya Israeli. Hali inayotokana na mashambulizi ya Israeli dhidi ya Rafah inasababisha, kulingana na Afrika Kusini, matukio mapya ambayo yanaleta madhara yasiyoweza kurekebishwa kwa haki za raia wa Palestina wa Gaza, Pretoria ilitangaza siku ya Ijumaa, kulingana na taarifa kwa vyombo vya habari kutoka ICJ. Afrika Kusini inaiomba ICJ kuamuru Israeli ihakikishe kwamba itaondoka mara moja katika ukanda wa Gaza na kusitisha mashambulizi yake ya kijeshi katika mkoa wa Rafah. Inaonyesha ombi hilo na mara moja kuchukua hatua zote madhubuti za kuhakikisha kuweza.
Ufikiaji usiozuiliwa wa Gaza kwa msaada wa kibinadamu. Misri ilikuwa ni nchi ya kwanza ya Kiarabu kufikia makubaliano ya amani pamoja na Israeli mwaka 1979. Mara nyingi huwa na jukumu la upatanishi katika mzozo wa Israeli pamoja na Palestina, ikiwa ni pamoja na vita vya sasa. Pia inashiriki na Gaza mipaka pekee ya eneo dogo lililozingirwa ambalo haliko chini ya udhibiti wa moja kwa moja na Israeli. Kukaidi maonyo ya kimataifa, jeshi la Israeli limekuwa likifanya mashambulizi mashariki mwa Rafah tangu siku ya Jumanne na limechukua udhibiti wa kivuko cha mpaka wa Misri na kuzuia sehemu muhimu ya kuingilia kwa misafara ya misaada ya kibinadamu. Tangu wakati huo, Misri imekataa kuratibu na Israeli kuingia kwa msaada katika ukanda wa Gaza. Cairo imeonya mara kwa mara juu ya ongezeko linaloendelea tangu wapatanishi wa Israeli pamoja na Palestina kuondoka Misri na kumaliza mazungumzo ambayo yameshindwa kufikia mwafaka. Na katika taarifa nyingine tunaambiwa ziara ya Paul Kagame mjini Conakry inaonyesha kuimarika kwa ushirikiano kati ya Guinea pamoja na Rwanda. Paul Kagame anazuru mji wa Guinea miezi michache baada ya mkutano pamoja na mwenzake Mahamudu mjini Kigali, ishara ya maelewano kati ya Guinea pamoja na Rwanda katika sekta kadhaa. Paul Kagame kwa mara nyingine tena yuko Guinea baada ya kumtembelea rais wa Senegali huko Dakar. Mkuu wa nchi ya Rwanda yuko mchini Guinea siku ya jana kwa ziara ya kirafiki kwa mwenzake Jenerali Mohamadi. Anakuambia mwaka uliopita pekee wawili hao walikutana rasmi mara mbili, ishara ya kuimarika kwa ushirikiano kati ya nchi hizo mbili katika masuala ya kiuchumi, madini na pengine hata usalama. Mkutano huu wa tatu kati ya Rais Paul Kagame na Hamadi anakuambia unafuatia ule wa Kigali wa mwezi wa Januari mwaka jana. Rais wa Guinea kisha akaja kuzindua ubalozi mpya, ishara zaidi ya kuharakisha uhusiano wa kidiplomasia na Rwanda. Na miezi 8 kabla ya ziara mjini Kigali, Rais Paul Kagame ndiye ambaye alianza kumtembelea mwenzake. Hii ilikuwa ni ziara ya kwanza rasmi ya rais wa Guinea tangu mapinduzi ya Septemba 5 mwaka 2021. Mwishoni mwa mikutano hii, Rwanda pamoja na Guinea zilitangaza kuanzishwa kwa tume ya ushirikiano wa pamoja ambayo inapaswa kuhusisha sekta kadhaa, hasa kilimo, mawasiliano ya simu pamoja na mifumo ya kidigitali pamoja na utawala. Miongoni mwa miradi muhimu ya siku zijazo kuna ufunguzi wa kampuni ya Rwanda Air ambayo itaanzisha safari zake za moja kwa moja kutoka katika nchi ya Guinea mpaka Kigali, pamoja na kuwasili kwa kampuni ya Rwanda ya Ardila ambayo ni ya kujenga kiwanda cha kusafisha dhahabu. Miradi miwili ambayo tayari imekuwa ikizinduliwa chini ya mamlaka ya Alpha Conde, rais wa zamani wa Guinea aliyeondolewa madarakani. Mnamo mwezi Machi mwaka jana, kundi lenye silaha lilishambulia kituo cha polisi katika mji mkuu wa Mali katika upande wa pili wa mpaka wa Guinea ambao hadi sasa bado haujaepushwa na kitisho cha wanajihadi. Na tukaangalie ambayo yanaendelea kule Zanzibar, ambapo tunaambiwa kwamba ripoti ya CAG Zanzibar imeonyesha dosari katika matumizi ya umma. Ripoti ya mkurugenzi mkuu wa hesabu za katika visiwa vya Zanzibar imebainisha kuendelea kwa vitendo vya ufisadi katika wizara, taasisi pamoja na mashirika mbalimbali ya umma. Hayo yamefichuliwa licha ya kauli za serikali ya Zanzibar kukemea ubadhirifu pamoja na matumizi mabaya ya fedha za umma. Akisoma ripoti hiyo siku ya jana, mkaguzi mkuu wa hesabu hizo za serikali Zanzibar, Dr. Othman Abbas Ali ametoa mfano wa miradi ya ujenzi wa hospitali 10 za wilaya na moja ya mkoa kwamba malipo yake kwa kandarasi yamekiuka taratibu, ambapo fedha nyingi zimelipwa kama matumizi ya ziada bila idhini. Ukaguzi wangu ulipitia ripoti ya thamini katika ujenzi wa hospitali moja ya mkoa na kubaini kuwa Wizara ya Afya iliwaalika wazabuni watano kwa zabuni isiyo ya wazi, ambapo katika hatua za awali mzabuni aliyewasilisha zabuni ya bei ya chini iliyokidhi vigezo na viwango vinavyotakiwa vyenye thamani ya shilingi bilioni 17.13 aliondolewa kwenye mchakato huo na kupendekezwa mzabuni mwingine mwenye thamani kubwa zaidi ya bilioni 24.25, amesema mkaguzi mkuu. Eneo jingine lililotajwa kuhusika katika matumizi hewa ni ukarabati wa kiwanja cha michezo cha Gombani kisiwani Pemba, ambapo katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo amedai kwamba kuruhusu nyongeza ya fedha kwa mkandarasi bila hata kupata baraka za bodi ya wizara. Dosari iliyobaini katika upekuzi wangu wa mifumo ni malipo yasiyokuwa na tija kwenye utekelezaji wa miradi ya TEHAMA yenye thamani ya shilingi bilioni 23.76. Kwa upande mwingine, mkaguzi huyu amedai kuingiliwa katika kazi zake kinyume na katiba kwa baadhi ya watendaji wakuu katika wizara na kufanya urasimu kwa nia ya kumzuia kutekeleza majukumu yake ambayo yapo kisheria. Akizungumzia baada ya kupokea ripoti ya mkaguzi, Rais wa Zanzibar Dr. Hassan Mwinyi amesisitiza mifumo iheshimiwe na pale penye kasoro hatua za kurekebisha zichukuliwe.